Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Onjavutian, kata ya Sinoni, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti tukio la kitoto kichanga ambacho kimeshakamilika kuwa binadamu, kimekutwa kimetupwa katika eneo hili. Lakini kichanga hicho kimetambulika baada ya watu ambao wanakusanya takataka na gari ilikuwa inapita, wakawa wanakusanya takataka hizo, lakini wakashangaa kwamba katika moja ya boksi ambalo liko hapa kukawa kunaonekana kwamba kuna kama mtoto yuko ndani ya boksi hilo. Wakatoa na kukuta kwamba ni mtoto mchanga. Umekuwa utaratibu wa magari ya takataka yanapita na yanachukua takataka ambazo zimekusanywa asubuhi, kwa sababu huku gari inapita kila siku ya Jumatano. Kwa hiyo leo mtu huyo akaona naye atoe box hilo kama takataka, kumbe ndani ameweka mtoto mchanga. Lakini tumezungumza na wananchi wakilaani tukio hilo, lakini mwenyekiti pia ameeleza kuhusiana na kitendo hicho, akieleza kwamba hili ni tukio la pili kujitokeza katika mtaa huu.
Naitwa Grace, nimemstiri tu, tulikuta watu wanasema hapa kuna mtoto, nikaja tukamwona, alikuwa yupo uchi, alikuwa kwenye box, na mimi hapa ndo nikamfunika na kanga yangu.
Okay. Yaani wewe taarifa ulizipataje?
Tulikuwa tumetoka dukani kule tukaambiwa kuna mtoto ametupwa hapa, na sisi tukakimbilia kumuona.
Wewe ni mtu wa kwanza kumwona?
Mtu kama watano tu hivi.
Ilikuwaje na ni kwa nini uliamua kuchukua nguo yako na kumstiri?
Tumekakuta kako uchi na kalikuwa kana limeniumiza sana. Mimi mpaka limeniumiza kweli. Mpaka kuchukua jukumu la kumstiri, kalikuwa kako uchi sana, ikaniuma nikamfunika. Limetutia aibu sana, ni wanawake tujiangalie na achunguzwe huyo dada aliyomtupa huyo mtoto.
Kuna yoyote mnamhisi kwenye eneo hili?
Sijajua kwa kweli. Maana yani tuwajiangalie tu, tuangalie kama hatuwezi kufanya kitu kama hichi tusije tukajaribu, maana hii ni dhambi kubwa sana.
Naitwa Caroline Njau. Ili tukio limetuumiza sana, tena sana, zaidi ya sana. Kama wamama limetuumiza. Na kingine wa baba pia lazima tuwaguse. Wanampa mwanamke mimba anakataa mimba. Alafu kingine kwa mama ni kipato. Kipato kinakuwa kidogo. Kwa hiyo mama unakuta anaona kuliko tena ailei mimba ni bora aitoe. Lakini kwa mama tuna machule sana, sio kidogo. Machule ni mengi. Maana sisi, mimi mwenyewe namhitaji huyo mtoto. Namhitaji kweli. Angekuwa hata hapo hai ningemhifadhi kabisa, ningemlea.
Kwa nini?
Maana na shida na mtoto kama huyu wa kike. Mungu amenibariki watoto wa kiume. Ninamhitaji huyo wa kike.
Kwamba una watoto wa kiume peke yake?
Ningepata huyo wa kike na hata angenifuata ningemsaidia kumhifadhia mwana. Yaani ningemlea. Ningemlea kabisa.
Kwa nini umetaja wanaume kama ni moja ya sababu ya watoto kutupwa?
Maana kuna wanawake wengine unakuta au binti amedanganywa, amepewa mimba, anashindwa kuilea hiyo mimba. Unakuta sasa kuliko na yeye aje amtese mtoto ameshakuja duniani, ndo matokeo yake ndo haya.
Lakini mbona tunawaona wanawake wengine wanapambana na watoto wao tu?
Ni kweli baba, wako wengi wanaopambana. Ndo maana tunasema huyu dada hata angeniona mimi angenifuata faraga, ningemsaidia kumlelea mtoto wake na ningempokea kama wangu.
Mimi hapa nimekuja nimekuta watu wengi hapa wamejaa, nikakuta mtoto ametupwa. Na huyu mtoto anapoonekana ametupwa asubuhi ya leo. Alikuwa katika box. Nilikuwa nataka wale watu wataka wakiwa wanatoa uchafu, wanatoa mavyakula, kakuta mtoto kwenye box, ndio mama mmoja akajistiri akamstiri na hii kanga, ndo kama hivi unavyoona. Wa kike kama miezi 8, maana ametoka hadi na kondo lake. Bado tunataka tukague wanawake wote wenye vitambi ambao sasa hivi hatuoni na vitambi. Nimeumia sana, kuna watu tunatafuta watoto muda mrefu, kuna wengine hawana watoto, alafu unakutana na tukio kama hili, mtoto ametupwa kama hivi, inaumiza sana.
Una rai gani kama mama?
Mimi nimeumia sana sana, nimeumia sana. Mimi mwenyewe ni mwanga, hata mimi natafuta. Kwa hiyo nimekuta mtoto kama hivi ametupwa. Yaani in short nimesikitika sana.
Ukisema unatafuta unamaanisha kwamba
Ni naye natafuta wa pili, alafu nakuta mtoto ametupwa kama hivi. Yaani nimeumia sana. Changamoto inakuja ni maisha, lakini kama haupo tayari kuzaa kwa mwanamke usibebe mimba.
Ndio maana zikawekwa dawa za kuzuia mimba. Tumia kuliko uzae mtoto kama hivi na umtupe. Mwache tu huko huko meza, kama ni pitu yako meza maliza, lakini usizae mtoto afikie kama umri kama huu hapa alafu mtupe. Haifai.
Eneo ile hakuna hata mtu mnamuhisi?
Hapana, bado yani bado tujamuhisi mtu yoyote. Inawezekana, maana wengi hapa tunajuana wengi, huenda hata ametoka ni wapi, ni Sinoni, ni wapi, akaja akamrusha hapa, maana alikuwa ameweka kwenye box.
Zulfa, mjumbe wa balozi kata hii. Sikupendezwa kweli na hili tukio. Hata kama ni ugumu wa maisha, jamani, tubadilike, hili tukio sio nzuri. Mtoto anauma. Mtoto anauma, na waonyeshe ushirikiano aliombebesha na wao unayebeba. Waangalie kwamba hicho wanachokifanya sio kizuri. Hilo tu.
Kama balozi, taarifa hizi umezipataje?
Tumesikia watu wanasema kwamba kuna mtoto katupwa hapa dampo, na sisi tukaja kushuhudia. Ndo tukamkuta huyo mtoto katengwa hapo. Kiukweli inaumiza. Inaumiza sana.
Mlimkuta mtoto huyu kwenye mazingira gani?
Alikuwa ndani ya box.
Kwenye box akiwa amesitiriwa kwa kuwekwa labda nguo ama aliwekwa tu mtupu?
Alikuwa mtupu. Ndo mama mmoja akajitokeza tu akamfunika hiyo kanga. Alikuwa hajastiriwa kwa chochote.
Kama mwanamke una lipi la kuzungumza, kwa sababu matukio kama yakitokea kila mmoja anatoa mtazamo wake. Kwako wewe unalizungumziaje hili, na kwa mwanamke aliyefanya hivi unamzungumziaje?
Kwa kweli nimeumia. Amini kwamba kuna Mungu, alichokitenda na hiki kitamrudia.
Ni
Mungu amwangaze kila anakopita. Asiye akahangaika kutafutaga mtoto, maana tayari ni balaa.
ukweli ugumu wa maisha unaweza ukawa ni moja ya sababu ya yeye kufanya kitendo kama hiki kama mwanamke.
Inategemea sana mazingira. Alikoibebea na mazingira anayoishi. Kama amepishana akaona ni sahihi kufanya hivyo, sisi hatujui. Ila yeye na Mungu wake.
Kwenye mtaa huu kuna yeyote labda mnamhisi, mnamshuku kwamba alikuwa na mimba na kwa sasa hivi hamuelewi?
Mimi kwa mimi siwezi, maana niko busy sana na biashara. Sijui kama wapo au hawapo. Takuwa muongo.
Kama balozi wa eneo hili sasa, una ujumbe gani kwa wanawake? Maana aliyefanya hivi ni mwanamke mwenzenu.
Mimi naomba tu jamani, wanawake sisi ndo tunaoumia na uchungu. Huyu mtoto ni wa mama. Kwa hiyo tuwe makini na watoto wetu, tuwapende watoto wetu. Hichi kitu hakijampendeza mtu yoyote, hata kama ni mwanaume, hakijampendeza mtu yoyote. Kwa kweli sina hata mengi.
Imewachafua kiasi gani kama wanawake?
Imetuchafua sana. Sababu si ndo tunabeba na si ndo tunajua watoto wetu tunaishi nao vipi. Imetuchafua sana.
Tatizo imeniuma sana kwa sababu nilikuwa mimi niko jirani na hapa, nimesikia mama matakataka amepita akasema, jamani, kuna mtoto, kuna mtoto, na mimi nikasema nije niangalie. Kilichonishangaza hata mbwa wamemzunguka yule mtoto. Hii kitendo imeniuma sana.
Unafikiri sababu ni nini mpaka mtu anafanya hivi?
Mimi nadhani kwa sababu alichokifanya yeye anaona ni sahihi, lakini kibaya sana na inauma sana, na amezalisha wamama wenzake. Hata kama huenda ameachwa na bwana wake au na mpenzi wake, kuna sehemu nyingi za kuweka. Unaweza ukaenda hata kwa mtu ukasema naomba maji ya kunywa, ukamtelekeza pale kwa sababu yuko mikononi salama. Kwa hiyo ni mbaya sana.
Moja ya vitu ambavyo wanamama wamevizungumza ni kwamba kutupwa kwa watoto wanaume ni sababu kubwa, kwa sababu mmekuwa mkiwaacha wanawake kwenye mazingira magumu. Unafikiri hili kama wanaume mnapaswa kubadilika, ama unafikiri wewe mtazamo wako ni upi?
Sidhani kwamba inaweza ikawa hivyo. Maana ukisema inaweza ikawa hivyo kumtupa mtoto eti kwa sababu umeachwa au umetelekezwa na mume wako, ziko sehemu sahihi ambayo unaweza ukafanya nini ukamstiri mtoto, sio kuua hivi, maana huu ni uuaji.
Wewe huhisi kama wanaume wanaweza kuwa sababu?
Kwa asilimia zote hapana. Kwa uuaji hapana.
Joseph Laizer ni mwenyekiti mtaa wa Njavutian kata ya Sinon. Kwa kweli nimepata taarifa ambayo imenisikitisha. Nimepigiwa simu na watu ambao ni watu wa mtaani kwangu, kuna kiumbe kimetupwa kwenye jalala. Baada ya kupata simu nikafika eneo la tukio, nikaja kuhakikisha ni mtoto wa kike ambaye amefikia umri wa kuwa mtu, lakini mtu ameamua kupoteza uhai wake.
Jinsia imeshafahamika kabisa.
Jinsia ni mtoto wa kike.
Matukio kama haya kwenye eneo lako mwenyekiti yakoje?
Matukio haya kwa kweli nina muda kidogo. Kuna mmoja alitupa ndani ya mferegi nafikiri mwaka jana. Tumepumzika kidogo, lakini leo tena limejirudia hili. Mimi ninachotaka kusema, hiki kilichofanywa kwa kweli ni jambo la ukatili. Huyu mama aliyefanya hiki kitendo kwa kweli mimi inanisikitisha, kwa sababu kama amebeba mimba, mtoto amefikia umri wa kuzaliwa, alafu anakuja kumtupa kwenye dampo, huoni kwamba huu ni ukatili? Mimi naomba kuwa aliko ndani ya siku 7 asiwepo na yeye afe, aondoke katika haya maisha, kwa sababu hili jambo linasikitisha sana na linaumiza. Kwanza wanawafedhesha wamama wenzao. Wamama hapa mimi nilikuwa nawaambia sasa hivi tuanze operation kila nyumba kuhakikisha kama kuna mama alikuwa ni mjamzito, hali yake inaonekana sio mjamzito, tujue huyu mtoto aliyefanya hiki kitendo ni nani. Yawezekana ametokea mtaa huu au mtaa wa jirani, kwa sababu hili ni dapo la takataka.
Mlijuaje sasa kwamba kuna mtoto katupwa hapa?
Tumepata taarifa kutokana na kuna watu wanaokutaga vyakula kwenye jalala kwa ajili ya kupelekea wanyama wao, labda nguruwe aidha na wanyama wengine, ndio wametupa taarifa. Nilipopata taarifa na mimi nikafika eneo la tukio, nimeshapiga jeshi la polisi, wanakuja kwa ajili ya kuchukua mwili huu.
Hali hii mwenyekiti, unaweza kuizungumziaje kwa wakati mwingine, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitoa mitazamo tofauti kwamba unafikiri sababu mpaka mtu anafanya hivi mwenyekiti ni nini?
Mimi sababu naona changamoto ni maisha. Yawezekana aliyesababisha huyu mama akabeba mimba ni mwanaume kama mimi. Yawezekana ule mwanaume amemkataa ule mama. Baada ya kukataa ule mama akaona kwa kuwa nimejifungua mtoto na mimi siwezi kumtunza, acha nifanye hivi. Lakini sasa kufanya sahihi, kuna watu hawana watoto, angepeleka hata kwenye vituo vya watoto yatima, hata kwa mwenyekiti wa mtaa, tungepata mtu wa kumpa mtoto akamlelea na akawa mkubwa kama kawaida, kuliko kupoteza roho yake. Hili jambo linanisikitisha sana mimi kama mwenyekiti.
Kama kiongozi umesema kwamba mnatamani kumjua na mnatamani kufanya operation hii, labda kwenye mtaa wako hujapata hata fununu kama kiongozi kwamba labda kuna mtu ambaye mlikuwa mnamshuku na ujauzito na kwa sasa hivi hayuko na ujauzito huo?
Kwa kweli niongee tu ukweli, mpaka sasa hivi sijapata fununu, lakini tutaendelea kufanya upelelezi nikiwatumia wamama wa mtaa huu kuhakikisha kama tunaweza tukapata mtu aliyefanya tukio hili, kwa sababu hili tukio kwa kweli ni baya na linasikitisha mno. Huyu mtoto wa kike leo angekuwa labda ni waziri au angekuwa daktari au angekuwa kiongozi mkuu katika serikali yetu, lakini watu wameamua kupoteza uhai wake. Ni jambo la kusikitisha sana.
Wito wako kama kiongozi sasa ni upi? Kwa sababu tunafahamu kwamba umelipokea hili na huenda kuna hatua zitafuata, maana umeniambia kwamba mnatamani kufanya operation kwa wamama na kumtambua, labda kama ni mtaa muweze kumtambua. Una wito gani?
Mimi kama mwenyekiti nawasa wamama wafike mahali sasa watafakari kwanza, wamtafute Mungu, kwa sababu unajua ukiwa na Mungu huwezi kufanya jambo kama hili. Sasa mimi nawashauri wamama wanapokaa kwenye vikundi, basi wanashauriana, wasiwe wanafanya vituko kama hivi, kwa sababu vituko hivi vinaleta taharuki mbaya katika mtaa na katika jamii na katika serikali. Ni udhalilishaji mkubwa. Mimi niwaombe tu wafike mahali sasa, kama mtu umeamua kubeba mimba yako, hali imekuwa ni ngumu ya maisha, tafuta mahali pa kumpeleka ule mtoto kuliko kupoteza umauti wake. Hii hali haifai kwa kweli, mimi sipendezewi.
Moja ya kitu ambacho mwanamama mmoja amesema hapa, anasema kwamba wanaume huwezi kuweka mbali kwa matukio kama haya, kwa sababu huenda kuna kauli alizozipata kwa huyo aliyempa huyo ujauzito, na mwisho wa siku akaamua kuchukua maamuzi magumu kama haya ambayo amemdhuru ama kumuua mtoto ambaye alikuwa na hatia. Una lipi la kuambia wanaume pia?
Mimi kama mwenyekiti niwaase tu wanaume wenzangu, kama kweli inabainika kweli kuna mwanaume amemsaliti huyu mama paka akaamua kufanya kitendo hiki, ifike mahali naye sasa amrudie Mungu, kwa sababu naye atakuwa changizo la huyu mama kupoteza uhai wa huyu mtoto. Niwase tu vijana wenzangu, wanaume wenzangu, hizi tabia tuache. Kama umeamua kufanya jambo lako, endelea kubeba jambo lako paka litimie, maisha yasonge mbele.
Umezungumza hapa kwamba mwanzoni ilishawahi kutokea tukio kama hili, tunatamani tufahamu kwa ufupi hilo tukio la mwanzoni, mlimbaini mtu kwamba alikuwa ni wa eneo hili ama alikuwa ni wa nje ya eneo hili, na kama ilikuwa ni nje ya eneo hili, pengine mlikuja mkamjua?
Hatukuweza kumjua kwa sababu tukio lile tulifuatilia, tukafanya upelelezi. Yule mtu ameletwa na maji kutoka eneo lingine husika, akaja akatupa katika mtaa wetu wa Onjavtian. Kwa hiyo hakuwa wa mtaa huu.